Hizi ni dalili tosha za kwamba huyu kijana wetu atakuwa ameuawa. Ndipo tuliporudi nyumbani kwa wale ambao tulikuwa najua kabisa hawa ndio watakuwa wahalifu wetu, ambao ndio kwa bwana huyo Pascal. Wakati tumeendelea na taratibu za kipolisi kusubiri kwamba sasa tupate ridhaa ya kuona kwamba hapa ndo kuna kijana wetu ameuawa na kuwekwa, basi hawakuchukua muda na wao wakawa wamefika. Wakati huo sasa imeshakuwa kama saa 6 sasa usiku. Walipofika wakasema kwamba kwanza tuhakikishe kwamba kweli ili eneo ndipo huyu marehemu ambao anasemwa sasa kwa sasa ameshakuwa marehemu yumo. Wakasema sawa, basi tukakubaliana. Wakaamuru pafukuliwe. Pakafukuliwa kidogo tu, kwa sababu walikuwa hawajapeleka sana hilo shimo. Pakafukuliwa kidogo.